Habari ya mjini ni Hijab Couture, ndio habari ya mjini. Kama hivi mimi Suzi Bale unavyoniona. Cheki nilivyopendeza. Wewe uogopi? Mtoto wa mjini lazima upendeze. Kwanza Hijab Couture wana nguo nzuri sana za kufanya wewe ukapendeza. Ukitoka, ukiingia kazini lazima upendeze. Top dress na suruali yake, unaenda popote pale, iwe kazini kwa mama mkwe, na ukitembea unakuwa maridadi kabisa. Habari ya mjini ndio hiyo. Sio mtoto wa mjini unavaa nguo suruali inakuwa kama kapu, wewe uogopi hata mtu ageuki. Hijab Couture ndio habari ya mjini. Wewe uniogopi mimi? Niangalie kwanza mimi kwanza Suzi Bale nilivyopendeza kuanzia nyuma mpaka mbele, napita kokote na naonekana tena kwa kulinga. Habari ya mjini ndio hiyo. Sijui umenielewa? Nguo haina mambo mengi, haina mambo mengi, haina mambo mengi. Ndio habari ya mtoto wa mjini. Sio mtoto wa mjini una mambo mengi kama ungangano, hueleweki. Mpaka hata mtu atakushangaa nguo kanunua wapi. Hijab Couture ndio habari ya mjini. Tena una nguo pekee, wala sio common. Maana ukipita yule kavaa, yule kavaa, ndio nguo gani? Mtoto wa mjini akivaa nguo sio common. Unakuwa uko peke yako ndani ya kampuni, ndani ya ofisini. Habari ya mjini ndio hiyo. Sijui umenielewa? Mtoto wa mjini lazima upendeze.